Mambo vipi? Mimi naitwa Daniel Hamis, tunakutana ndani ya Bills Africa TV kujuzana masuala mengi sana ya kimichezo, lakini leo tupo katika Sport Dondoo ambao nitakujuza masuala mengi ya kimichezo, mengine yalishatokea, mengine yanaenda kutokea na mengine yalitokea pasipo wewe kujua. Lakini tu nikupe habari njema ya kuwa tunapewa nguvu na Sokabet Tanzania. Hii ni kampuni bora kabisa katika wale ambao wanahusika na michezo mizima ya kubahatisha. Ukicheza na Sokabet basi una advantage ya kuvuta mkwanja mrefu zaidi. Wafate Sokabet katika mitandao yao ya kijamii, Instagram wanatumia kama Sokabet Tanzania, itakuwa poa sana. Ama nenda kule Play Store ka download ile app yao ya Sokabet, utakuwa wa kwanza kuona zile odds za kijanja na kuvuta mkwanja kupitia Sokabet. Mimi naitwa Daniel Hamis kama nilivyokuambia, na leo tuna baadhi tu ya habari ambazo dondoo za kimichezo ambazo zimetokea katika viwanja tofauti tofauti. Kikubwa tukianzia na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao wapo katika hatua za kufuzu kuelekea katika kombe la dunia nchini Qatar, na jana walicheza mchezo wao wa makundi dhidi ya Benin na Tanzania tukatoka kifua mbele, na tunajivunia pia kwa swala hilo kwa kutoka kifua mbele baada ya kupata ushindi wa bao 1-0, bao likiwekwa kimiani na Simon Epigod Msuva mnamo dakika ya 6 tu ya mchezo, na mpaka mchezo unamalizika Tanzania tuliibuka na ushindi wa bao 1-0. Na kwa mantiki hiyo katika group la Tanzania, Benin pamoja Madagascar, bila kuwasahau DRC Congo, Tanzania tunaongoza tukiwa na point 7, tukifuatiwa na Benin nao wakiwa na point 7, lakini nafasi ya tatu ikishikwa na DR Congo ambao walipokea kichapo nao pia usiku huo wa jana wa bao 1-0 kutoka kwa Madagascar, na mpaka sasa hivi Tanzania tunaongoza kundi. Mimi kama Daniel Hamis naweza nikasema naona hatua moja mbele kuelekea katika kombe la dunia nchini Qatar. Lakini tukiachana na stori bwana ya Taifa Stars, stori nyingine ni kuhusiana na mpiganaji masumbi wa hapa hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Dula Mbabe, Dula Vitasa, Dula Mtumbadi, anakwambia anang'atoaga mpaka na mbuzi bwana. Dula alicheza pambano lake na Mkongo ambapo waliweza kupoteza pambano hilo kwa kupigwa raundi ya mwisho kabisa, na kama ulifuatilia pambano hilo, Dula Mbabe bwana alipokea vitasa vingi sana. Lakini tunasema unajua, katika mchezo wowote kuna kupoteza na kuna kupata. Lakini stori kubwa ni kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Dula Mbabe ye mwenyewe siku chache mara baada ya pambano hilo kuchezwa. Amesema ya kwamba anaamua kupumzika mpaka huu mwaka uishe, labda huenda mwakani akarudi tena katika ngumi, kwa sababu ameona muda wake wa kupumzika umewadia, na kama ataendelea kufosi basi anaweza akapoteza mapambano mengine zaidi. Ni heri ajipe muda apumzike. Dula atapumzika, je, atarudi kama tunavyohitaji wa Tanzania? Dula ambaye tulikuwa tunamuona miaka miwili iliyopita ama mapambano ya nyuma. Endelea kufuatilia Bills Africa TV. Na wakati hiyo tukitupa kijiti cha hapa nchini Tanzania, tunaangazia sasa nje ya mipaka Tanzania, ambapo moja kwa moja tunaenda kuangalia UEFA National League, ambapo fainali yake ilichezwa kati ya Ufaransa dhidi ya Spain na Ufaransa kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Ufaransa walitoa taji hilo wakiwa na uongozi wa bao 2-1. Lakini pia stori nyingine ni kuhusiana na Karim Benzema ambaye alichukua tuzo ya mchezaji bora wa mchezo wa usiku ule wa fainali baina ya Ufaransa dhidi ya Spain ambao ulipigwa katika fainali ya UEFA National League. Lakini vile vile mchezaji kutoka katika klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Spain Sergio Busquets yeye alichukua mchezaji bora wa ujumla wa mashindano ya UEFA National League. Mimi naitwa Daniel Hamis, ni follow Instagram natumia kama Dani_Hamis, kwa poa sana. Lakini unaweza kutufollow pia Bills Africa TV, tunapatikana pia Instagram, lakini bila kuwasahau Sokabet Tanzania ambao wananipa jeuri ya mimi kuendelea kutamba katika runinga yako ya Bills Africa TV. Lakini pia kuwa mjanja, hebu nenda YouTube pale ka subscribe Bills Africa TV na uangalie hiki ambacho mimi nakitoa kwako, naamini ni bora sana, na nakwambia bye bye, tukutane tena muda na wakati mwingine.